نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبد الله ورسوله. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من آل النار. يقول المولى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ويقول أيضا سبحانه: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. ويقول الرسول عليه الصلاة والسلام في أحاديث كثيرة عن بر الوالديه. Ndugu zangu Waislamu, tunamsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunastaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye pamoja na watu nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu wote ambao wataacha dunia na vya dunia wakang'ang'aniana na Qur'ani na sheria za Allah mpaka siku ya mafa yao. Tunamwomba Allah atujalie sote tuwe miongoni mwa watu kama hao. Na kuhusiani waja wa Allah, bila kuisahau nafsi yangu, tumche na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ama khutbatuna liyawma, ama khutba yetu wa leo ndugu zangu Waislamu, ni aya zake Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, baada ya kumlani shaitani, Allah atukinge na shaitani vitimbi vyake, na kulianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia binadamu kuhusu wazazi wake hawa wawili. Bimaana kama kuna kitu Allah amehusia binadamu akichunge sana, ajitwararike nacho, akibebe kwa hali ya juu. Allah anasema wawasaina, tumemuhusia, tumemkaza chini, tukamlazimisha binadamu biwalidai, kuhusu wazazi wake wawili. Allah anataja wema wa mmoja katika wazazi, anasema hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, mama yako aliyekuzaa alikubeba mimba matatizo kwa mengine, wengine wanakula udongo wa chooni, wengine wanatafuna mikaa, wengine hawalali usiku. Wahnan ala wahn, matatizo na mateso juu ya mateso, mpaka amekwenda miezi 9 amekutoa katika hii ardhi Uislamu. Wa hamluhu wa fisaluhu fi amaini, kukubeba mimba, kukuweka duniani, kukunyonyesha takriban miaka 2. Allah anasema haya mateso ya wazazi wako tunakulazimisha wewe binadamu, anishkur li wali walidaika, lazima unishukuru mimi Allah kwa kuswali na uwashukuru wazazi wako wawili. Ilayya almasir. Ukienda kinyume ukaona kwamba wazazi hawafai ukawadharau, elewa kwamba marejeo ya binadamu ni kwangu na nitakuulizeni kwa yote mnaoyafanya kuhusu wazazi wenu. Aya pili Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia binadamu kuhusu wazazi wake wawili kuwatendea wema. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun. Allah anasema ikiwa wazazi watafikia kulazimisha na kukuamrisha yale ambayo yako kinyume na sheria yangu mimi Allah, labda ufanye ushirikina, uritadi, Allah anasema fala tuti'uhuma, usiwatii, usiwakubali, lakini kwa heshima na adabu na upole wa hali ya juu. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, pamoja na ukafiri wao, labda wao ni Muislamu, baba na mama ni makafiri. Allah anasema pamoja na kuwa ni makafiri, ishi nao katika hii dunia kwa wema na uzuri. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini leo nituchague hii mada ya kuhusu kuwatendea na kuwaheshimu wazazi wawili? Leo familia zielewani, ulimwengu baraka hakuna. Sababu gani? Ule ambaye angekuwa top anasema watu wote wanasikia ni mzazi, leo ameonekana ni asfalu safilin, hafai wala ana neno Waislamu. Pametokea kituko kama wiki 3 za nyuma.
Kituko ambacho Waislamu, kwa ule ambaye ana moyo wa kibinadamu, ana akili ya kidini, machozi yamemtoka, roho ikavimba. Kituko ambacho takadu samawatu yatafattarna minu, karibu mbingu hizi ambazo zinatufunika Waislamu zipasuke, watanshaqu al-ardu, na ardhi karibu ipabomoke, watakhiru aljibalu hadda, hata milima ingeporomoka kwa sababu ya kituko ambacho kimetokea katika nchi ya Kenya mjini Mombasa. Waislamu, wiki tatu za nyuma ama wiki mwezi unakosa kidogo, mtoto wa miaka 23 Abdul Majid Najib amechukua baba yake wa miaka 79, mzee kongwe, hajiwezi, anatembelea fimbo.
Akaniambia sema kuwa waliua sema tumepiga haipatikani message ajibu.
Mtoto akafunga mlango akamchukua baba yake, akachukua na upanga, subhanallah, kamkatakata baba na upanga. Si kwamba ukimpiga umoja anakata roho, hapana, maana alimpiga mpaka roho ikahama, akaona haitoshi, akamlaza babake, akakata vipande vipande vidogo vidogo, akatia kwenye mfuko, akatupa chooni hizi choo za kuflash.
Nikamuuliza babangu, namuuliza Najibu, nimeonyesha message. Akaniambia hata mimi nimeshangaa, sikumuona baharini, sikumuona msikitini. Nikamwambia basi nendeni mkamwangalie nyumbani.
Ana flash maana ule mwili hawendi.
Wakaja walipokuja wakapata mtoto wake. Babako babangu shamba, niambia watu wa shamba, watu wa shamba wakaniambia hayuko.
Akautoa tena, akafungua mlango akakimbia. Siku tatu wanauliza ule mzee fulani vipi, msikitini haonekani, magengeni haonekani. Kuja kutizama tayari ameuawa na mtoto aliyejizalia. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hivi dunia Waislamu inakwenda wapi ikiwa kwamba mtoto amefikia daraja ya kumuua baba aliyemzaa Muislamu?
Polisi
Wewe ulikuwa haupo, baba yako na mama yako walikutana, wakaongea, wakafanya starehe zao za halali, we mtoto ukapatikana. Leo unainua upanga unampiga baba yako, leo unainua mdomo unamtukana mama yako.
Ni masuala ya kusikitisha sana kulingana kwa masuala ambayo imejitokeza huko barabarani.
Elewa ya kwamba ndugu yangu Muislamu, hauna baraka yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mambo kama haya yametokea kuanzia juzi, na hii hapa iliyotupita tulikuwa tunataka swala fulani tukuitizame hii ya polisi kwenye
Allah anasema ndani ya Qur'ani, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Amehukumu qada, manake hakama wa amara, amehukumu, amelazimisha tayari.
Kama hapa tunapozungumza
Allah ishaga lazimisha asiabudi yoyote isipokuwa peke yake.
Stadium, hii ni masuala ya Nataka nikuulize na nipitie kwa njia ya laini sana.
Pale pale baada ya kutukataza shirki na kumwabudu, akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendewe wema.
Basi sasa na speculation, hatujui what transpired because siku 3 bodi imekaa pale, harufu ndio imetoa watu, kuulizia mzee mbona aje msikitini, mzee mbona haonekani baharini, kama
Wazazi wawili. Hebu jitizame unavyoishi na mzazi wako. Waislamu, alikuja sahaba umoja Abdullah ibn Mas'ud anasema anna rajulan jaa ila nabii sallallahu dhata yawmin wa qala lahu, kwamba siku moja alikuja kijana, mtume amekaa na maswahaba, akamuuliza ya Rasulullah, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, man ahaqu nnasi bihusni suhbati au bihusni sahabati, mtume, katika watu wote duniani naishi na wazazi, naishi na wandugu, naishi na wajamaa tunaofanya kazi nao, viongozi wangu, watu wote duniani, nani ambaye anakuja first namba moja ni mtendewe wema wa aina yoyote duniani? Ukiwa na dakika mbili ambazo hizi ndio dakika mbili za kupiga simu, nimpigie simu nani? Ikiwa na chakula kidogo kabla ya watu wote nimpe nani? Man ahaqu nasi bihusni suhubati, nani ambaye ana haki mwanzo wa kutendea wema? Mtume akasema ummuka, mama yako aliyekuzaa. Qultu thumma man, nikasema nani wa pili? Akamwambia ummuka, mama yako. Qultu thumma man, nani wa tatu? Akaambia mama yako. Qultu thumma man, nani wa nne? Akasema baba yako. Mama Waislamu na baba ndo maana yake hakuna mfano wao Waislamu. Lakini leo katika majumba yetu wazazi hawafai, akiwa amezeeka ndo kabisa hana maana, haujui amekula, haujui amekoga, haujui anaumwa, alafu wewe adhana msikitini. Muislamu swali mpaka hii sijida itoboke ivujishe maji na damu. Kama una radhi ya baba na mama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hauna lolote. Na mama Waislamu ni pepo na baba ni pepo Waislamu, lazima uwajulie hali, uwaenzi, uwapende. Sasa mzazi akishakuwa mtu mzima, lazima busara itofanya kazi kama ipasavyo, atakuwa mkorofi, atakuwa na maneno ambayo labda hayapendezi. Lazima we mtoto ukae naye chini, walivyokulea huko mtoto unasumbua, na we katika ukubwa wao lazima uwale wakusumbue Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha mifano mingi ndani ya Qur'ani. Maswahaba wakachukua wakawaenzi wazazi wao mpaka wakafikia daraja baada ya Mungu.